Sasa ndaanza tu la kwanza moja kwa moja, wazee wangu, ndugu zangu, mwaka 2020 tulivyopita kwenye maeneo haya tulibeba kitabu cha ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo ilikuwa ni ahadi ya Chama cha Mapinduzi kwa wananchi wa Tanzania kwamba kipindi cha miaka 5 mambo gani yanakwenda kufanyika. Naomba niwape taarifa na niwathibitishie kwamba ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi kwa upande wa hapa Mafia tumeweza kuitekeleza kwa zaidi ya 95%. Makofi mengi tafadhali. Na utekelezaji huu wa ilani unafanywa na sisi viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Sifanyi mimi peke yangu, hafanyi mwenezi hapa wala hafanyi mwenyekiti peke yake. Tunafanya wote kwa pamoja, na ndio maana kila baada ya muda fulani ni lazima tuitane kwa ajili ya kuelezana yaliyojiri juu ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na nakumbuka ni mwaka jana tu mwezi wa pili tulisoma utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi pale Kilindoni kwenye mkutano mkuu wa CCM wilaya. Kwa hiyo tukasema safari kidogo tushuke twende ngazi ya kata ambapo wajumbe wengi wanaweza wakahudhuria. Kwa hiyo ndugu zangu, niende moja kwa moja kwenye eneo hilo la kwanza ambalo katika kata yetu ya Jibondo, haya nitakayoyasema yanahusiana na kata ya Jibondo peke yake. Haiko Kiegeani hapa, haiko Miburani, haiko Kilindoni wala haiko Ndagoni. Nadhani mnakumbuka na mnafahamu kwamba kwenye sekta zote karibu tumezigusa kwenye kata yetu ya Jibondo. Kenda sekta ya miundombinu ya umeme kuna kazi imefanyika, maji kuna kazi imefanyika, miundombinu ya shule zetu za msingi na sekondari kuna kazi imefanyika, kwenye zahanati kuna kazi zimefanyika na maeneo mengine mengi. Kwa hiyo naomba nielezee hapa kwa kipindi kifupi hiki cha miaka 5 yafuatayo yameweza kutekelezwa katika kata yetu ya Jibondo. Eneo la kwanza, ujenzi wa matundu 6 ya vyoo katika shule ya msingi Juani. Watu wa Juani nadhani mnafahamu vizuri. Lakini sambamba na hilo, ujenzi wa choo cha matundu 12 katika shule yetu ya msingi Jibondo. Wanaotoka Jibondo wanafahamu hilo. Imefanyika ndani ya kipindi hiki cha miaka hii mitano minne na nusu hivi. Lakini eneo linalofuata ni mradi wa usafi na mazingira shule ya msingi Jibondo, na ulifanyika pale Jibondo. Eneo linalofuata, eneo la nne, ni ujenzi wa vyumba vitatu vya madarasa katika shule ya msingi Juani. Kazi hii nayo vile vile imefanyika katika kipindi hiki. Eneo linalofuata ni ujenzi wa vyumba vitatu vya madarasa katika shule ya msingi Chole. Nadhani madarasa yale matatu tayari yamekamilika na wanafunzi wameanza kuyatumia. Eneo jingine ni ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa shule ya msingi Jibondo. Tunatoka Jibondo nadhani tunafahamu na tumeona kazi kubwa iliyofanywa utekelezaji wa madarasa haya mawili. Lakini eneo linalofuata ni kuchangia ujenzi wa shule mpya ya sekondari ya Jibondo. Kama mnavyofahamu ndugu zanguni, wakati tunaingia madarakani mwaka 2020 hapa Mafia tulikuwa na kata 6 tu zenye shule za sekondari. Kata yetu ya Jibondo na kata yetu ya Ndagoni ilikuwa haina shule ya sekondari. Kwa katika kipindi hiki cha miaka 5 tumeweza kujenga na kukamilisha baadhi ya miundombinu katika shule yetu ya sekondari ya Jibondo, na tayari shule ya Jibondo ya sekondari au kata ya Jibondo tayari na shule ya sekondari ambayo imeanza kutoa huduma. Lakini sambamba na hiyo, kulikuwa vile vile na ujenzi wa maabara katika shule ya sekondari ya Jibondo. Na maabara zetu zile kwa ajili ya masomo ya science, kemia, fizikia na biolojia. Sambamba na hilo, hivi sasa tunafanya ununuzi wa boti kwa ajili ya shule yetu ya sekondari ya Jibondo. Lakini vile vile kuna Kuwezesha maabara zetu za shule zetu mpya, ya shule yetu mpya ya Jibondo. Maabara zile ukishazijenga ni lazima ziweze kuwekewa vifaa saidizi na vifaa wezeshi kwa ajili ya kuendeleza au kwa ajili ya kufundishia yale masomo ya science. Lakini sambamba na hiyo kulikuwa na ujenzi wa chumba maalum kabisa cha kujifungulia kwa maana ya maternity ward katika zahanati yetu ya Jibondo. Kazi hiyo tayari imefanyika. Lakini eneo jingine kama tunavyofahamu kwamba Jibondo bado umeme huu wa kawaida haujafika, na kwa vile tayari huduma ya shule inaendelea pale, wanafunzi wetu wanasoma. Kwa hiyo tunasema sasa kwa kipindi hiki cha mpito kifupi tufanye ununuzi wa mfumo wa umeme, umeme wa jua kwa maana ya sola katika shule yetu ya sekondari ya Jibondo. Kwa hiyo vijana wetu pale wanapata huduma ya umeme lakini kupitia mfumo huu wa solar panel. CCM oye! Lakini sambamba na hiyo, kwenye eneo la michezo kuna kazi kubwa ambayo imefanyika kwenye eneo hili la michezo, na mimi kipekee nimeweza kuchangia kwa kiasi kikubwa kuhakikisha kwamba tunakuwa na ligi bora nzuri ijulikanayo kama Kipanga Cup, na tumeweza kuifanya ligi hii toka mwaka 2022 kwa mara ya kwanza, mwaka 23 tumefanya kwa mara ya pili, na mwaka 24 tumefanya tena au tunafanya tena, ambayo finali yake tunatarajia itakuwa ni tarehe 26 ya mwezi huu ambayo itakuwa ni Jumatano ijayo. CCM oye! Eneo jingine ambalo ni muhimu, ambalo naona ni muhimu kulizungumza hapa ni eneo la miundombinu ya umeme. Nadhani mnafahamu na mnakumbuka, na tulizungumza wakati tukipita hapa kwenye kampeni mwaka 2020 kwamba tutahakikisha ndani ya kipindi cha miaka 5 katika visiwa hivi tunaanza zoezi la kuunganisha umeme katika gridi yetu ya taifa. Na kwa maana hiyo kazi hiyo imeshaanza, na tulianza na kijiji chetu hiki cha Chole. Umeme umeshafika hapa, ushahidi unaonekanika na unawaka huko. Kazi tulikuwa nayo sasa ni kufikisha umeme katika kijiji chetu cha Juani, lakini hatimaye umeme huo kufika katika kijiji chetu cha Jibondo. Naomba niwathibitishie kwamba tenda ile kwa ajili ya kumpata mzabuni wa kufikisha umeme kilomita 3 kutoka Juani kwenda Jibondo, tenda hiyo imeshatangazwa na tayari ilishafunguliwa toka mwishoni mwa mwezi wa Januari. Hivi sasa wako kwenye upembuzi yakinifu kwa lengo la kumpata mzabuni atakayetusaidia kuunganisha umeme katika kijiji chetu cha Jibondo. Kwa hiyo tuwe watulivu wakati tunasubiri mchakato huu ukamilike ili umeme nao uweze kufika katika eneo letu la Jibondo. CCM oye! Lakini eneo jingine ambalo sio muhimu sana, lakini kwenye utekelezaji wa ilani ni lazima tulizungumze kwa namna moja au nyingine. Nadhani mnakumbuka mwaka jana mwezi wa 5 tulipata kadhia kubwa sana ya kimbunga hapa Mafia na maeneo mengine ya ukanda huu wa Pwani. Sisi kama viongozi, lakini kama Chama cha Mapinduzi tulijitokeza kwa wale waathirika wachache ambao tulidhani kuna umuhimu wa kuwahani au japo kidogo kuwashika mkono. Nalo hili lilifanyika kwa kiasi kikubwa kwenye maeneo karibu yote ya Mafia yetu. Sambamba na hili, hata inapotokea misiba na huzuni nyingine, tumekuwa tukifanya kuhaniana, kuonana, kukumbushana kwenye baadhi ya mambo ili kuhakikisha kwamba angalau tuna wafariji wale wenzetu wachache wanaopata huzuni kwa namna moja au nyingine, wanaopata.